Mtu wa Mungu unapaswa kuto kukata tamaa. Kukata tamaa ni kitu kibaya sana. Shetani anapotaka uache, shetani anapotaka uishiwe, shetani anapotaka ushindwe kwenye hilo unalolitenda, unakata tamaa, basi anakuwa aliyefanikiwa ni shetani, sio wewe. Unapoanzisha biashara yako, pale ambapo unafunga unaiacha hiyo biashara, anayefanikiwa ni yule adui yako, wala sio wewe. Kwa hiyo usipokata tamaa, adui yako ataendelea kupata shida. Si umeona pale mwanzo Sanbalati alifanya nini alipoona ukuta unajengwa? Kuna vitu viwili vilimpata. Cha kwanza, mstari wa kwanza pale, hebu chungulia macho yako hapo.
Aliingiwa na uchungu sana.
Aliingiwa na uchungu sana, si ndio? Jambo lingine kabla ya uchungu pale nyuma, alighadhabika. Ndio maana unakuta wachawi wanaloga watu bila sababu, hawana chochote, mtu amemkosea, maana wao ni waibilisi, wanafanya uharibifu. Mtu hajawakosea, mtu hata amewakosea, lakini wanafanya uharibifu. Unajua wanakunja ndita kila siku, hakuna siku mtu anafurahi. Chawi hawezi kufurahi hivi, maana shetani wao huwa anaghadhabika tu. Yaani akikuona wewe umefurahi na mke wako ameghadhabika. Hey. Anaona unanunua gari anaghadhabika. Unanunua baisikeli anaghadhabika. Unapata ujauzito anaghadhabika. Unapata mtoto anaghadhabika. Watoto wanaenda shule anaghadhabika. Wachawi wanaghadhabika. Adui wanaghadhabika. Sijui mimi naongea na mtu hapa. Ninasema adui zako wanakughadhabikia kwenye kila hatua yako. Na wanaona uchungu, hawana sababu yoyote. Umewauzi nini? Yaani eti kisa tu umenunua nguo mpya. Amepita hapa anajisikia sana. Watu wanakununia tu. Eti kisa tu umekula umeshiba vizuri na Mungu amekatengeneza kamwili kako. Huyu na mwili wake huo. Tutaona. Sasa nimewakosea nini? Yaani adui anataka uwe unakonda, uwe unalia. Yaani yeye ndio anacheka. Sasa ukitaka huyu adui aghadhabike, awe na uchungu, apate pressure, apate kisukari, apate kila aina ya magonjwa yanayotokana na uchungu. Sisemi kwamba wote wenye visukari, wote wenye pressure maana yake wana hiyo shida. Wengine wanapata tu, lakini wale wanaopata kwa sababu ya kughadhabikia wenzao, watakapoghadhabika, wewe endelea, usikate tamaa kwenye jambo lako. Wakate tamaa, wapate uchungu mpaka wafe. Usimwache mchawi akaishi. Ndio. Haleluya. Haleluya. Kukata tamaa ni mwiko, mwiko, mwiko kwa mtu wa Mungu. Na ukikata tamaa tu umeisha. Mimi napenda kuangalia wanyama wakati fulani ninapotaka kurefresh akili yangu, refresh my mind. Wanapenda kuangalia wanyama. Sasa simba ni anakula nyama ili aishi. Sasa wanyama anaopambana nao, ninaona huwa anafanikiwa kwa wale ambao wanyama kama alikuwa anakimbia, atakapokata tamaa basi simba ndo ameshakamata. Lakini kwa nyama ambaye anaendelea, simba anashindwa. Mara nyingi wale wanyama wanapata ushindi. Kuna tembo mmoja anapiga mateke, anakamatwa, anapiga mateke, pigwa mateke, piga mateke. Ndio wale watoto wa Mungu ambapo wanaona wanatingwa, bado wanaendelea kwenye maombi, bado wanaendelea kwamba shetani toka, shetani shindwa, huku wanaendelea na kazi. Shetani toka, anaendelea mbele, shetani shindwa, anaendelea mbele. Mmoja teke litampata kwenye mdomo. Yule tembo nani twiga alipiga simba, po!
Unapita mbele. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Usipokata tamaa utafanikiwa kutimiza kusudi lako, na usipotimiza kusudi lako utakuwa umeshindwa kama wale walioshindwa tu kawaida. Siri tu moja ni kwamba mbinguni huwa haviingii vinyonge, si ndio? Anasema wenye nguvu ndio watakaoteka ufalme wa nini? Wa Mungu. Usifikiri kwa mbelile mbelile zako ile kidogo wanakwambia hey, huyu sauti mbaya. Bi wananiambia sauti mbaya, unaacha. Wewe usifikiri Mungu atakuonea huruma. Wewe ni dhaifu, wewe huwezi kustahimili kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Wanasema sauti mbaya, lakini wakati huo huo hiyo sauti yako mbaya ndio ushindi. Haleluya! Kesho itakuwa nzuri, wewe komaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akaniambia kwamba mbinu wanazozitumia hawa watu, nikasema hizo mbinu zenu mshindwe, okokeni mje kanisani. Kuna watu fulani Marekani wanasema watu wazuri wa kuoa wanatokea wapi? Kanisani. Sasa ni kambinu wamefundishwa huko, wanasema ukienda kanisani, hata ukiimba sauti yako ile mbaya, wanaanzisha wimbo na wewe unaitikia sauti lile libaya, liguse. Sasa anasema mabinti watakaokuwa wanakuangalia ndo utagundua, akipigana macho hivi utagundua nani umuoe. Ukiwa na sauti nzuri hutapata wa kukuangalia. Ukiwa na sauti libaya watakuangalia. Ukiwa na sauti nzuri sana watakuangalia. Kwa hiyo we lisauti lako libaya hilo ndio nafasi yako ya watu wengine kukuona. Sasa nikasema hizi ni mbinu hizi, mbona mbinu zingine hizi za ajabu sana. Kwa hiyo wewe ambaye uko ndani ya kanisa, kuna vitu vingine ni vidhaifu, usivione ni vidhaifu. Kumbe wengine hivyo hivyo vidhaifu vinawafanya watafute kitu kingine. Sasa wewe unakuweje dhaifu? Huyu mtu yukoje? Huyu mtu wakikusema kidogo tunaacha kwaya. Acha, Mungu ataleta wengine. Unatutisha. Acha. Wakikwambia tu we ndugu, matoleo hutoi, we ndugu ibada, ina maana na waachia kanisa lao. Acha. Unatutisha. Acha. Uone kama watu hawataokoka. We mtu ni mlevi. Wanasema walevi, kwani wote watakatifu hapa? Wewe tunakuambia acha. Haleluya. Wewe ni mzinzi, acha. Kuna watu wakikemewa dhambi wanatishia kuachwa. Wakifanya, wewe rekebika, jitengeneze kwa Bwana. Be strong day up to day. Uwe na nguvu, utoke utukufu hata utukufu. Haleluya. Hata wakisema hujui kuomba, wewe jifunze kila siku, utajua tu, kwani hakuna kitu chochote kinachozaliwa kinajua.